Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezana vitu ambavyo of course vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na hivi sasa vimekuwa vikiwa vinapamba moto kwa kasi zaidi. Kwanza kwa sababu vinahusu ma celebrity wakubwa au masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course hii ni show ambayo anazidi kufanya bwana, ili jambo linazidi kusambaa kwa kasi. So bwana, siku leo bwana, kuna jambo ambalo limeweza ku happen na kuchukua nafasi kubwa, na hili kimuhusu superstar huyo ambaye of course kiwanda cha muziki kimezidi kutambua uwepo wake, ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course bwana amezidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya muziki na kujikuta bwana anazidi kuongeza fan base kwa kiasi kikubwa sana, na nje ya kuongeza fan base pia hata maokoto pia yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu anakuwa na uwezo wa kujaza kwenye show zake, anakuwa na uwezo akitoa nyimbo basi inapokelewa vizuri sana, takriban watu ambao wanaenda kuangalia nyimbo wanakuwa ni wengi sana kupitia digital platform, either iwe ni YouTube, lakini pia kwenda kustream pia kwenye digital platform zingine, iwe Spotify, Audiomack, Deezer, Boomplay, Amazon, huko kote bwana, ngoma zinakuwa zinapata airtime kubwa sana ya watu kuweza kwenda kuzistream na kuweza kusikiliza maudhui ya nyimbo ambayo yameweza kuwekwa. So Zuchu bwana, kwa kuwa ni superstar mkubwa bwana, mara nyingi chochote anachokuwa anakifanya kinakuwa kinapata attention kubwa sana, na idadi kubwa watu bwana mara nyingi huwa inapenda kutaka kujua lifestyle yake, namna ambavyo anaishi, namna ambavyo anafanya muziki wake, ubunifu wake huwa anautoa wapi, labda ideas anazitoa wapi na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana ambavyo of course viko behind the scene au viko nyuma ya Zuchu, watu wengi wamekuwa wakihitaji kuweza kuvijua. So leo kuna jipya ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kumsababishia Zuchu bwana kuweza kukasirishwa sana na ambacho kimeweza kutokea na kumfanya pia kuweza kufunguka kwa jazba kwelikweli, na ikionekana dhahiri shahiri kwamba hajapendezwa na kitu ambacho kimeweza kumkuta. Kumbuka kwamba amekuwa akishare mara nyingi stori zake nyingi au lifestyle lake kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, especially Snapchat kule, akionyesha namna ambavyo ameweza kuishi ndani ya siku, namna ambavyo ameweza kupitia changamoto fulani ambazo of course huenda zikawa zime rise up kitu fulani hivi ambacho kinasababisha pia yeye mwenyewe kujikuta kwamba yuko kwenye sintofahamu sometimes ambazo zinaweza zikasababisha vitu fulani kutokwenda sawa, au sometimes kuweza kujikuta scenario ambayo amekutana nayo ikaweza kuwa ni sababu yeye kuwa na furaha na vitu kama hivyo. So kwa kuwa ni superstar mkubwa, kwa it means idadi kubwa watu inakuwa inapenda bwana ule uwepo wake na vitu kama hivyo, na hapo ndipo ambapo mambo mengi huwa yanaanza, especially kwamba tumekuwa tukiona masuperstar wengi bwana sasa hivi wamekuwa na ulinzi mkali sana kutokana na kwamba mara nyingi basi watu ambao ni fans wao au wafuasi wao bwana wamekuwa na hamu kubwa sana au shauku kubwa sana ya kutaka kumuona kwa karibu na vitu kama hivyo. So kuwepo somewhere, labda kama ni njiani akawa amesimama ameshuka kwenye gari na vitu kama hivyo, basi idadi kubwa watu inakuwa inahitaji kupata huduma yake, kuweza kumuona kabisa, kuweza kumgusa na vitu kama hivyo, ili kufeel the vibe kwamba yes, leo nikutana na msanii fulani, kama ni Zuchu, kama ni Diamondplatnumz, kama ni nani, ile feelings yake bwana ya shabiki iweze be fulfilled kwa namna moja nyingine. So wakati ule bwana ndipo ambapo pia Zuchu kama artist bwana sometimes anakuwa na need ile peace of mind, na changamoto inapokuja ni kwamba idadi kubwa watu inapokuja katika ile eneo, obviously ni kwamba anakuwa uncomfortable, kwa sababu kila mmoja anakuwa anafanya kitu chake ambacho anawish kitakuwa ni better than kwa upande wake, na hapo ndipo ambapo changamoto zinakuwepo zinatokea kwa namna moja nyingine, na ndizo ambazo zinakuwa zinachagiza kuweza kusababisha vitu fulani ambavyo ni sintofahamu kuweza kutokea, na muda mwingine pia kuweza kusababisha, naweza nikasema, changamoto fulani hivi kwa upande wa artist kuweza kujikuta kwamba anafunguka maneno ambayo huenda anaweza akawaumiza mashabiki wao kwa kuweza kuhisi labda kama vile anajibrag sana kwa kuwa na brandi kubwa, kuwa ni superstar, kwa kuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa, kwa kuwa ni mtu mwenye uwezo, mwenye kuwa mwenye mtu ambaye yuko na power na vitu kama hivyo. Lakini sometimes anakuwa anahitaji tu ile peace of mind pia ambapo anafika sehemu, either iwe hotel, iwe restaurant, iwe sehemu fulani ambayo of course iko very openly na watu wapo mitaa hiyo, basi anakuwa anahitaji kupata ile peace of mind fulani ambayo inakuwa ni ya kinyamwezi, ili mwisho wa siku na yeye aweze kufanya meditation na vitu vyake ambavyo vipo kichwani mwake na vimekuwa vikimsumbua sometimes kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pindi ambapo anakuwa na Anakuwa hata hapo pia anapata engagement ya watu wengi sana ambao wanataka huduma yake ya picha, videos na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinamfanya pia awe uncomfortable na ashindwe pia kuperform vitu vyake katika namna ambayo inakuwa imenyooka kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu inawahusu hawa macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na mafanikio makubwa. Lakini kwa siku ya leo bwana, namzungumzia Zuchu. Bwana Zuchu ameweza ku make headline siku leo katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuandika ujumbe wake katika kipande cha Insta story akifunguka namna ambavyo ameweza kukwazwa kwa namna moja nyingine na kitendo ambacho hichi kimeweza kumkuta, ambapo alikuwa ameenda kupumzika zake maeneo ya restaurant kuweza kupata msosi ambao of course rais utaweza kumweka cool, lakini pia kutaka kupata tu ile peace of mind na vitu kama hivyo, lakini kitendo ambacho amekutana nacho pale ndicho ambacho kinaonekana dhahiri shahiri kijaweza kumfurahisha kwa namna moja nyingine. So nitakusomea ni nini ambacho ameweza kukiandika katika kipande cha Insta story, haswa kipande cha hapa Insta story. Ameandika hivi: Dear restaurant owners, kindly wafundisheni wahudumiaji wenu juu ya msanii anapokuja kwenu kula, especially akiwa low key, kuhusu usumbufu wa picha, kufatwa mpaka usoni na kutaka kuanza kupiga nyimbo zake muda huo. Binafsi najua unanipenda, ila nikija kula sehemu yako all I want is peace. Akaweka nukta akasema thank you for the love through. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekutana na hii scenario na imeweza kumchukua sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.